Hello good people. Today I'm back. Naenda kuongelelea different types of waterproofs. Nilikuwa nimewambia earlier before what is a waterproof cement. So kama kuna mtu ananifuatilia leo, nataka niongelea about different types of waterproof cement. What is a waterproof cement? Nilikuwa nimewambia waterproof cement is just a powder or a liquid form yenye huwa inawekwa kwa floor ama huwa inachanganywa na simiti wakati you do plastering, ndio izuie maji yatakapoingia kwa nyumba kuharibu floor ama kuleta ile unyevu na ubaridi kwa floor. So we have two different types of waterproof. Nilikuwa nimewambia we have the powder waterproof and the liquid waterproof. So a powder waterproof, kuna hii hapa, kuna hii inaitwa the Dr. Fixit. Hii ni Crown, product ya Crown, the Dr. Fixit waterproof ndo hii. Most of the fundis wanapenda hii waterproof sana. You know kitu expensive huwa kitu quality. So hii na kuna ingine hapa, hii ni concentrated waterproof. Utaona wameandika hapo concentrated waterproof cement. Hii hutoka na so aka ka packet, hii nayo inatoka na 150. So utapata time customer anataka kutengeneza nyumba ama client ametuma kununua materials za kutengeneza nyumba, utasikia anakuambia, "Do you have a waterproof?" Waterproof kazi yake nilikwambia, wakati unatumia huwa inazuia that unyevu kwa nyumba ama ile molds kumea chini ya nyumba. Utapata ni you proof the surface ama the floor, you are proving it against the chemicals zenye ziko chini ya floor ama zenye zinaweza come after preparing the floor. So ukitumia hizi vitu huwa inafanya nini? Zinazuia. We have the liquid waterproof. Have a sample. Haka ni kadogo kana ni mls ngapi? Mls ni ngapi? Sorry, 150 ml. Huwa tunakauza 150 bob. Inaweza changanya mifuko mbili ya simiti. Then we have the 1 liter. 1 liter iko hapa, huwa tunaiuza na 550. 550 inachanganya probably ni mifuko tano. Inaweza kuwa mifuko tano hapo. So hizi ni liquid, hizi ni maji. Hizi ni maji in form. But hizi zingine za kwanza it's powder in form. So kuna mtu anaweza niuliza tunaweza ipata wapi ama kazi yake ni nini, uzuri wake ni nini? Nilikuwa nimewaeleza. One, uzuri wa advantage wa hii waterproof, it makes the floor or the place, kama ni wall ama ni ceiling board, tunaweza sema it makes it to be more durable, it lasts longer. Ukitumia waterproof cement, ukiapply kwa floor ama uchanganye kwa simiti, nyumba ama floor itakaa muda mrefu than yenye mtu ametumia cement bila kuapply waterproof. Have you ever passed across hii cases unapata mtu anapanguza floor but floor ama utapata ni floor kuna mahali imebomoka bomoka. Floor imefanya kubomoka mahali, unaona? Floor ikibomoka mahali hivyo, meaning hawakuweka waterproof ya kutosha or walieka na hawakutumia waterproof. Okay? Kama kuna mtu ananifollow, let me see comments hapo chini, let me see ka like. My good people, niliwaambia ndo naanza. Likes zenu, comments zenu zitanifanya nikuwe mahali, nitoke penye niko nisonge somewhere. Love you.